Asanteni sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Fedha na Mipango, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo hapa, natambua uwepo wa mawaziri wa Zanzibar na mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, pamoja na uongozi wa chama kuanzia wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, katibu mkuu kiongozi, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, mwenyekiti wa bodi ya ZSSF, wajumbe wa bodi, mkurugenzi mwendeshaji pamoja na wafanyakazi wote wa ZSSF, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, vijana wa hamasa, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Marhaba. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika ufunguzi rasmi wa kituo chetu kipya cha mabasi. Tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuongezee neema hizi zaidi na zaidi. Pili, nichukue fursa hii kukushukuruni nyote mloacha majukumu yenu mbalimbali mkaja hapa kushirikiana pamoja nasi wakati tunaadhimisha miaka 61 ya mapinduzi yetu matukufu. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Ndugu zangu walionitangulia kuzungumza wameyasema yote, na kwa kuwa leo ni siku ya Ijumaa, basi mimi sitochukua muda mwingi, niruhusini niseme maneno machache sana yenye mustakbali na nchi yetu. Ndugu zangu, la kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kuupongeza Mfuko wa Hifadhi ya Jamii wa Zanzibar ZSSF kwa kazi nzuri wanayoifanya. Nasema wanafanya kazi nzuri kwa sababu mmesikia hapa takwimu tatu tu zinakuonyesha kwamba mfuko unafanya kazi vizuri. La kwanza, wanasema katika kipindi cha miaka 4 tu toka serikali ya awamu ya 8 imeingia madarakani, wameshalipa mafao ya shilingi bilioni 250. Lakini vile vile wamewekeza kwenye miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 300. Lakini wakati huo huo wameweka fedha zao katika mabenki yetu mbalimbali zenye thamani ya shilingi bilioni 700. Ukisikia mfuko unafanya vizuri, unatakiwa uwe na takwimu kama hizo. Kwenye mafao wapo, kwenye maendeleo wapo. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Na kama wasingefanya hivyo ningewashangaa. Maanake mfuko huu kazi yake si kukusanya pesa tu halafu kuziweka zisifanye kitu. Hapana, mfuko huu kazi yake kuhakikisha kwamba wanaboresha mafao. Mfuko huu kazi yake ni kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya maendeleo ya nchi yao, jambo ambalo wanalifanya kwa ufanisi sana, na mimi nafurahi sana kuyaona hayo. Tumeambiwa hapa wameweza kuboresha hata mafao yenyewe. Ukiacha pensheni ya kawaida, wanatoa sasa upotevu wa ajira wanatoa, lakini vile vile watu wanaumia kazini wanatoa. Huo ndio ubunifu tunaotaka ili kuwasaidia wafanyakazi wetu waishi katika maisha yaliyokuwa bora zaidi. Hongereni sana ZSSF. Sasa nije kwenye shughuli yetu ya leo. Leo tunazindua rasmi kituo hichi cha mabasi hapa Kijangwani. Lengo ni nini? Tuna mradi ule wa wanaita Urban Transport Master Plan. Yaani ni mpango mkubwa wa usafiri wa umma katika nchi.
Nchi lazima iwe na mpango katika masuala ya usafiri wa umma. Tumekaa tumeliona hili lina umuhimu mkubwa, tukaona tutafute maeneo ya kujenga vituo vya kisasa ili tuweze kutimiza azma yetu ya kuwa na usafiri wa kisasa. Ndugu zangu, wakati tunaadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, 61, hatuwezi kuwa tunaendelea kutumia magari ya shamba kuwa mjini. Ipo sababu ya yale magari kuitwa magari ya shamba, yanakuwaje mjini? Lazima magari ya mjini yawe ya mjini. Ukienda nchi yoyote duniani zilizoendelea, huwezi kukuta chai maharage kwa katikati ya mji, haiwezekani. Na Zanzibar tumeazimia hapa mjini hapa kutakuwa kuna mabasi ya umeme ya kisasa. Ninapokuwa ninasema Zanzibar mjini kutakuwa kuna mabasi ya kisasa, kutakuwa kuna treni, kutakuwa kuna teksi za kwenye maji, wanafikiri natania. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tutapanda mabasi ya umeme hapa mjini. Sasa viendane na hayo mabasi tunayoyazungumza. Sasa hivi tunajenga kituo pale Chuini, lakini tutajenga kituo Jumbi, tutajenga kituo Mwanakwerekwe, tutajenga kituo Mwera. Maeneo haya yatakuwa njia zote kuu, ukitaka kwenda kusini, kaskazini, ukienda upande huu wa Fumba, kote kutakuwa na vituo vya kisasa ambavyo vitaanzia mabasi ya mjini. Ya shamba yatabaki shamba, kutoka pale kuja mjini yaje mabasi ya mjini. Na hapa ndani ya mji hapa, na hapa ndani ya mji tutahitaji vituo vya ziada, hakiwezi kikawa hichi peke yake. Leo ukienda hapa Michenzani hapa utakuta karibu na ofisi ya chama pale vurugu iliyokuwepo ya watu wanaosubiri usafiri. Hatuwezi kuendelea namna ile, na ndio maana nimesema lazima kuwe kuna vituo hapa Kijangwani, Malindi, hospitali ya Mnazi Moja pamoja na Michenzani. Lazima kuwe kuna vituo vya kisasa vipya. Kwa hivyo ndugu zangu, tunakuja na mpango mpya wa usafiri wa umma katika jiji la Zanzibar. Nichukue fursa hii kutoa shukrani kwa wazee wetu na vijana wetu wa UMAWA. Tulipokuja kuwaomba eneo hili, nilitegemea kwamba huenda wasituelewe. Unajua mambo haya, mambo mapya haya yanataka maono. Na unapokwenda kuwaambia watu tunataka kufanya kitu fulani, si wote wanaweza kuelewa. Lakini tulikaa nao wazee wa UMAWA, tukazungumza, tukakubaliana watapisha eneo hili tufanye mambo mapya, mambo ya kisasa. Leo ukifika hapa ukiitizama hili eneo, wallahi roho yangu inafurahi, najiona kama nimefanya jambo jipya. Na wazee wetu wa UMAWA hamkutuangusha, mmekubali kutupa eneo hili, tumekutafutieni sehemu kule pembeni, na ninajua mmoja katika maombi yenu ni kwamba mpate sehemu ya kudumu kule nje kule. Na mimi nataka nikuahidini, na sisi hatutokuangusheni, tutakupeni eneo la kudumu. Lakini vile vile niwaambie ZSSF, vijana wetu hawa wa UMAWA wanahitaji ajira. Nyinyi hapa kuna huduma mtazozihitaji, huduma za ulinzi, huduma za usafi. Kwa nini msiwape watu waliotupa eneo hili kufanya kazi hizo? Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwaomba sana wamiliki wa kituo hiki kuhakikisha kwamba usafi huu tunauona leo wakati wa uzinduzi, tukija miaka miwili mitatu ijayo tuone hali iko hivi hivi.
Tunayo tabia katika nchi yetu, tunajua kujenga tu, hatujui kutunza. Nataka niwaambie ZSSF, jukumu la kutunza. Nikija hapa sitaki kuona tena hapa imekuwa kila pahali taka, nataka nilione hivi hivi miaka yote. Eneo hili litunzwe kwa utaratibu mzuri ambao kama nilivyosema, vijana wa UMAWA wapo, wanaweza kuweka usafi hapa, hakuna sababu ya kuwapa watu wengine. Hapo nje hapo kuna eneo la kuegesha magari, parking imetengenezwa hapo nzuri, itumike. Sitaki kuja kuona watu wanapaki skuli, kuna eneo maalum hapo. Skuli wacheni watoto wasome, hilo lisimamiwe. Ndugu zangu, nije sasa katika changamoto iliyoelezwa hapa na mkurugenzi mwendeshaji wa ZSS. Anasema mara nyingi tukitaka kufanya kazi za uwekezaji anapata changamoto ya urasimu ndani ya serikali. Narudia tena kusema hii mara yangu itakuwa ya mwisho. Urasimu katika serikali usiokuwa na sababu sasa mwiko. Na mtu yoyote anayetaka kufanya miradi ya maendeleo akikutana na urasimu katika wizara au taasisi yoyote aje kwangu moja kwa moja. Hatuwezi kukaa mwaka mmoja, miaka miwili tunazungumza, hatuna muda huo. Tuzungumze kwa wiki moja, mambo yafanyike. Nataka nikuhakikishieni kwamba nitasimamia mimi mwenyewe binafsi miradi yote ya maendeleo kuondoa urasimu serikalini ili mambo yafanyike. Sasa hivi mnajenga soko pale Mombasa, na tumeona umuhimu wa kujenga masoko ndugu zangu. Soko la Mwanakwerekwe ambalo tumelijenga, tumeona umuhimu wake, tumeona mahitaji yake, tumeona jinsi watu wanavyotaka nafasi. Soko lile linachukua watu nadhani 5,000, lakini idadi ya watu wanaotaka nafasi ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuongeze masoko haya. Mombasa pale ZSSF wanajenga soko sasa hivi, lakini upande huu wanaojenga wao, pembeni hapa kuna eneo lichafu chafu tu hivi. Nimeshawapa maagizo, nendeni mkahakikishe pale mnazungumza na waliopo na tutakusaidieni. Lijengwe soko jingine pale, yaunganishwe la huku mnalojenga na upande wa huku, kwa sababu mahitaji yapo. Vile vizimba tuliowapa watu kwenye soko la Mwanakwerekwe tumefanya kuvigawa, watu wakae wawili wawili kwa sababu ya mahitaji makubwa. Hakuna sababu kwa nini tusiendelee kujenga masoko mengine mengi. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie kwamba mambo haya tutaendelea kujenga katika kila jimbo la nchi hii. Kila jimbo kutakuwa kuna miradi, miradi ya afya ya hospitali, miradi ya skuli, miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya viwanja vya michezo, maflyover, kila kitu kitakuwepo ndugu zangu. Tunataka kuhakikisha Zanzibar inakuwa Zanzibar mpya. Sasa wakati tunafanya haya, na hili nataka nimalizie sasa maneno yangu. Wakati tunayafanya haya, kuna maneno maneno yanayotoka kwa wapinzani huko yenye lengo la kutukatisha tamaa. Nataka leo niwaambie hadharani kwamba mimi siyumbishwi, sijawahi kuyumba wala sitoyumba. Maneno mnayoyasema kwanza ni uongo, na hapa nataka nitoe ushahidi wa uongo. Wamesema juzi katika maneno yao, wanasema Zanzibar imeongeza deni, inakopa sana siku hizi, tumeongeza deni kufikia trilioni 2.3 kutoka mwaka 2020 hadi sasa, ambalo ni ongezeko la asilimia 208. Nataka niwafahamishe ukweli wa mambo, ndugu wananchi, maana propaganda nyingine zinatiwa uongo ndani yake ziwe tamu.
Wakati tunaingia madarakani, deni lilikuwa ni bilioni 800. Baada ya miaka minne sasa hivi tunavyozungumza, deni limepanda mpaka trilioni 1.2, ongezeko la 50%, sio 208. Lakini sitoshe, wanasema kila Mzanzibari kabebeshwa sasa hivi deni la shilingi 119,000. Lengo lao ni kutengeneza sura ionekane sote tunadaiwa. Lakini nataka niwaambie kwamba ambacho hawakusema hawa ndugu zetu ni kwamba wakati serikali inakopa, na tunakopa kwa nia njema kufanya hii miradi ya maendeleo, tuna akaunti maalum ya kulipa madeni. Mbona hawaizungumzi? Leo wakati tunazungumza, ndugu zangu, ndani ya akaunti ile ziko dola za Kimarekani tulizokuwa nazo milioni 250, sawa na shilingi bilioni 600. Sasa kama unazo kwenye akaunti yako bilioni 600 na unadaiwa trilioni 1.2, maana yake ni nini? Maana yake deni lako linahimilika na unaweza kukopa tena na tena. Na kizuri zaidi ndugu zangu, kila mwezi tumejiwekea utaratibu maalum. Kila mwezi tunatenga dola milioni 10 kuweka kwenye akaunti hiyo. Kwa mwaka ni dola milioni 120 sawa na shilingi bilioni karibu 300. Sasa kama leo tunadaiwa trilioni 1.2, ndani ya akaunti yetu tuna bilioni 600, maana yake zilizobaki tunaodaiwa ni bilioni 600. Uwezo wetu wa kuzipata dola hizo shilingi bilioni 600 tunazodaiwa ni miezi miwili. Kila mwezi tunakusanya bilioni 300. Tunaogopea nini kukopa ili tufanye miradi ya maendeleo? Halafu niwaulize, ni nchi gani duniani ambayo haikopi? Hao wakubwa hao, Marekani na Uingereza na Ufaransa, ndio wenye madeni makubwa kuliko sisi hapa. Lazima ukope ili mradi tu uwe na uwezo wa kulipa. Sisi tuna uwezo wa kulipa kwa sababu kila mwezi kama ninavyokuambieni tunatenga karibu bilioni 300 za kulipa madeni. Tuna wasiwasi gani? Waache uongo, waache unafiki, waache uzandiki, waache fitina. Naomba sasa nimalizie, maana hawa maneno maneno haya yasituondoe kwenye reli, tubaki kwenye reli. Ndugu zangu, mpango wetu huu wa usafiri wa mjini utafanya kwanza, barabara zote zinajengwa kutoka uwanja wa ndege mpaka hospitali ya Mnazi Mmoja. Kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja unakwenda unapita darajani mpaka Malindi. Ukitoka Malindi unakwenda zako mpaka Bububu mpaka Chuini. Ukitoka pale kwenye kona ile ya pale Bububu, alimradi barabara zote za hapa mjini sasa zitakuwa za kisasa. Kutoka Kiembe Samaki imeshaanza kujengwa ambayo ina maflyover mawili kupitia daraja bovu kule mpaka Mtoni. Alafu mtu anasimama hadharani, kwa nini mnakopa? Hamuoni tunachofanya? Ndugu zangu, sasa nimalizie. Nimefurahi leo yule mwimbaji wa mashairi yule Bi Yusra, anaitwa Yusra yule, leo kaniletea ombi maalum.
Anasema anapata tabu kila siku, anaitwa mara huku mara huku, hana usafiri. Na kweli tunamuita, maana kila ninapokwenda yupo Yusra. Mashaallah, asante sana Yusra, tutakutafutia usafiri usipate tabu Yusra. Na leo Yusra anasema mkasi wa Bauseni mmeuona? Mkasi wangu utaendelea ndugu zangu, nitakata hizi miradi mikasi. Juzi nilikuwa nawaambia mnapata tabu nyie, mie ninao mkasi wangu kwenye gari. Hamna haja ya kutafuta mikasi, itakuwa mingi hiyo. Niachieni, kila nikishuka na kuja na wangu, kazi yangu kukata tu kila sehemu. Ndugu zangu, nitoe shukrani kwa walioandaa shughuli yetu ya leo. Kipekee ni washukuru wasanii wetu, nimshukuru msoma dua, niwashukuru kamati ya maandalizi, niwashukuru brass band ya polisi, nimshukuru DJ wetu, niwashukuru vijana wa hamasa, asanteni sana. Toka tumeanza shughuli za uzinduzi, kuweka mawe ya msingi na kufungua miradi mbalimbali, wa hamasa wamekuwa pamoja nasi kila upande. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri.